Hebu sikiliza tukio ambalo limesimuliwa na wema waliopita ya kijana barobaro ambaye alipita sokoni siku moja. Kisa cha kusisimua, kizingatie. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Quran nasema hakika katika visa vyao kuna mazingatio kwa wenye akili. Kijana amepanda juu ya farasi, baba yake mtu mzima hawezi kukaa katika farasi akatamakan, anayumba, lazima ashikiliwe. Akaona sinipe tabu, akamfunga nyuma ya farasi, anamburuza, kamwekea kama mkeka, kaa juu ya mkeka, kamtengenezea vidibwasha fulani, makamba fulani, anamburuza. Yeye yuko juu ya farasi, farasi anatembea kidogo kidogo, na baba yake amekaa anamburuza. Watu sokoni wakachanganyikiwa, baba analia, watu wakamstopisha, wakaandamana, we vipi? Baba analia, anaonyesha kwa mikono, mwacheni. Anaulizwa, nini tatizo baba? Kwa nini unatuzuia na mtoto wako amekufanyia kitendo kibaya sana? Analia. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Kijana anamburuza baba yake mzazi, kitendo cha kiunyama kabisa, ni maasi makubwa kabisa, uasi mkubwa kabisa. Anasema mwacheni afanye hivyo. Anaulizwa, vipi sasa baba, tunataka kukusaidia, unatuzuia tusimkaribie mtoto wako. Akasema, miaka 40 nyuma nilimfanyia baba yangu mzazi kitendo kama hichi na eneo kama hili, nastahiki adhabu hii. Mtoto wangu anachonifanyia, Allah analipiza kisasi cha baba yangu ambaye nimemtesa kufanya hivi. Mtoto aliposikia akashuka kwenye farasi, akalia, akambeba baba yake, akampakia kwenye farasi, akamshikilia. Wazee wakamwambia, na wewe vipi? Tumejua sababu ya kulia kwake, kumbe ni kisasi cha baba yake alimtesa miaka 40 nyuma. Wewe leo una miaka 30 unakuja kulipiza kisasi cha babu yako. Na wewe kipi kinakuliza? Anasema kinachoniliza na mimi sasa ni baba, nikiendeleza hili malipo hapa hapa duniani, watoto wangu watakuja kunifanya haya haya ninayomfanyia baba yangu mzazi. Khutba hii insha Allah inakusaidia mara mbili. Mara ya kwanza, jirekebishe, mtii baba yako kabla hajaondoka duniani. Mara ya pili, kwa maslahi yako, kuwa mwema kwa baba yako ili watoto wako waje kuwa wema kwako. Na wewe ni baba sasa, hata kama ni baba mdogo una miaka 30, lakini tayari unaitwa baba. Huyo simba uliyemfurahia, uliyempata mtoto wa kiume, alhamdulillah nimepata kidume, anaweza kuja kulipiza kisasi cha babu yake kwa sababu ni kidume kweli.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.